Imefika hakuna kupiga kifua in any side. No. Hakuna kifua. Mambo ya kuwakisha moto, neither your opposition, neither the government, lazima ikome. It is really sad. Na mimi nauliza Gen Z, before that nilizungumza nikasema wale wanaongoza hii demonstration, kina Kalonzo wako huko, kina UG wako huko, kina Wamunyoro wako huko. Did you see them in the demonstration? Did you see any child of them alikufa? Mliona mtoto mmoja alikufa? Kalonzo anajificha kwa hoteli, anatoa statement ishikanisho ionekane kama alikuwa kwa demonstration. Shame on you. Watu wakae chini, let's have a discussion. Because pahali imefika, we are burning this country. Yeye ndio adui. Ukisikia anataja tu mambo ya vyama, mambo ya vyama, mambo ya vyama. How can you fight with the party? And now where we are preaching the government is about the coalition. If about the party, sasa tumeshindwa kuweka pamoja nchi, kila watu wanaenda pande yao. Lakini wana Kenya wanatafuta ka kitu moja. Ni kama ile nilisema juzi, jeneza ikitoka mochari na kuwa na kaharufu, na ikifunguliwa mwili kuonekana, inzi upenda pahali na nuka inakuja inaingia ndani. Na ilipoingia ndani, ilipofika wakati ya kufunga sanduku ndio ipelekwe kwa kaburi, inzi alikufa kifo ambaye haikuwa yake. That's how we are trading, just getting something which is smelling. Tusikuwe kama inzi kupenda pahali inanuka. Tuangalie, tupende pahali kuna usafi. Usikuje ukakufa kama inzi kifo ambaye sio yako. Well, asante sana. Nimefikiria mambo ambayo yalifanyika tarehe 25 na ninaendelea kuona maoni yangu na mafikirio yangu, kwa sababu kuna mambo hatukujua, especially kwa siku hiyo. Hasa media iliangazia sana mambo ambayo ilikuwa town center ya Nairobi na centers zingine, lakini baada ya hiyo tena media imetusaidia kujua yale mambo yalifanyika kindani sana. Na kwanza ningetaka kwanza kuweka pole zangu kwa mambo ambayo yalifanyika, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sikutarajia mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu maoni yangu ilikuwa ni mambo ya kufikiria ya wale walituacha wakati huo mwingine, wakati kulikuwa na demonstration ya Gen Z. Hiyo ilikuwa mafikirio yangu. Na wakati wowote unafikiria watu ambaye wameenda ama walikufa kwa njia nyingine, siku ya maombolezi ama siku ya kuwakumbuka haikuwa siku ya fujo. Kwa hivyo demonstration iliyokuweko, mimi sikufikiria itatokea fujo. Nilifikiria ni ya maombi na watu kuweza kufikiria zaidi mambo yao yalifanyika, yalifanyikaje. Tuwe na maombi ya makanisa, tuwe na maombi hata kama ni hiyo ya streets. Tufikirie mambo ya wale walituacha, lakini sikufikiria itakuwa ni ya kuongeza wengine kukufa. Sikufikiria itakuwa ni ya looting. Sikufikiria ni ya kuvunja vunja na kuchoma gari za serikali na gari za watu. Sikufikiria na sikutarajia kitu kama hiyo. Nilitarajia mambo mazuri, ya huzuni, ya kusikitika. Lakini baada ya hiyo vile nimeona, ukianza Nairobi from Tom Mboya kwenda pande ya chini yote OTC, area hizo zote, everything was looted. There are people who never make their life again. Vitu yao ilikuwa looted zote. Hata maduka ya hardware chuma, magari ilipakiwa kubeba chuma, kubeba TV, kubeba vitu zote. Wamama ambao wanajaribu kuamuka kwa kufanya biashara zao ndogo ndogo, niliona they were looted. Vitu ya viwete, they were looted. Wamama mpaka kioski, they were looted. I don't suspect that. Lakini kulingana sasa, ukiangalia ripoti ya media na uangalie vile ilifanyika, ni mambo ya huzuni. Ukiangalia sehemu kama Othaya, mnachoma ofisi ya DC, ya DO ama DC, mnachoma magari yake.
Sijui yeye anahusika na nini na mambo ambayo ilikuwa ni ya demonstration ya Gen Z ile ilifanya hii mambo ifanyike. Supermarket zote za Nyeri, ukiangalia what happened there, unashindwa, was that demonstration? No, it was looting. Ukiangalia Naivasha, ile maduka na supermarket ilikuwa looted. Maduka ya kutengeneza magodoro ya kulalia. Kuna watu pengine maisha yao hawajalalia godoro, wali aim kwenda kutoa hiyo godoro zote na supermarket. Mafuta mnaona wakikimbia na media mnafanya kazi mzuri kwa sababu mnatuonesha ukweli on the both sides. Nabeba mafuta 10 liters, 20 liters, vitu, chakula, nini, mpaka wengine wanabeba nyama kuwekelea kwa bega, mguu ya ng'ombe. Actually it is very sad for Kenyans kuona mambo kama hiyo. Nakuru, maduka ambayo ilikuwa looted ni maduka mengi. Hao ni watu wa chini, wale pia walikuwa nafikiria Gen Z watawasaidia, lakini imebadilika kuwa Gen Z kwa sababu ilienda mpaka saa 8 mambo mazuri. Saa ya looting ikafika kutoka saa 9 na kuchoma vitu vya serikali ikaanza. Many areas wafanyi biashara wa chini sana ambao walibeba pesa kwa bank, pengine kwa SACCOS. I saw one woman ameona duka yake huko chini ya Tomboya imevunjwa, kila kitu imechukuliwa. Alikaa chini hata bila kujiangalia mwili yake anakaa namna gani. It was very sad. Na ndio imefanya nifikirie mambo haya, wale wako na ubongo timamu, wale hawana kasoro, lazima wajifikirie, kwa sababu pahali imefika sasa, and I urge also the president now, please, we need a discussion. Hii mambo pahali imefika, it need a discussion. The president should organize mkutano ya opposition, ya Gen Zs, ya makanisa na elders. Watu wakae chini, let's have a discussion, because pahali imefika, we are burning this country. Na tujifikirie wale wanaelekea mpande mmoja, wakumbuke Somalia wamesumbuka miaka ngapi, wakumbuke Rwanda imerudi kwa sababu ya kuwa na kiongozi mnaita dictator Kagame. But he's not a dictator. He had to bring the country like that by force, kwa sababu wajuaji ni wengi, wenye chuki, wenye ukabila ilichoma Rwanda, lazima akasimama namna hiyo. Look somewhere kama Uganda. Uganda is still stable. Hata kama unasema iko dictatorship nini, but kini if maybe you allow all those things to be aired outside kwa kila mtu na mafikirio yake na kabila zake na zoni yake, Uganda will not be there. Look at Tanzania. Chukia huyo mama, naona mnamchukia mama huyo, na mama huyo anachunga nchi yake. Na ningeuliza watu mpaka activists, mpaka opposition wajue siasa ambayo iko Tanzania ama democracy ya Tanzania is not the same democracy we have in Kenya. It's not the same democracy ya Uganda, ya Rwanda. Kenya tuko na demokrasia kubwa sana. Let's not abuse the demokrasia ile tunaye. Let's not abuse. Kwa sababu hapa Kenya sioni mwanasiasa mmoja amekamatwa. Sioni hao wakubwa wote napiga serikali yote amekamatwa. Uganda wako ndani. Tanzania wako ndani. Uende Rwanda wanataka kuharibu, wako ndani. So this democracy imewachiliwa, even in the opposition you should be responsible. Si kuachilia statement tu ambaye si ya kuunganisha Kenya, ni ya kutawanya Kenya na kuongoza siasa ya tribalism na ya regionalism. Hiyo haitatusaidia Kenya.
We need to move from that. Na mimi naona it's going to trickle down na italeta shida. Mimi naona kama ukiangalia mzuri kama Eldoret, isipokuwa ni wale wakubwa wako huko na gavana ya huko aliweza kufuatilia na kusimamia sana, uporaji ungekuwa ni mwingi sana, lakini aliweza kusukuma kwa hiyo. Lakini at the same time, I want to caution the churches, and I want you guys to go and review the statement of NCCK, the statement of NCCK, and I'm challenging you and I'm addressing now NCCK, ile na muungano wa makanisa yote, lakini sio muungano yote alitoa statement. Ule aliyoongoza kutoa statement tulimsoma na tukajua mambo yake. He's talking about only issue of Gen Zs. It is true, we are also talking about it. But also, it is not the organization of the churches not to forget. After issue of Gen Z ile tunalifikiria sana na tunalia sana kwayo, are you not seeing as organization of the church siding on the tribal line ama churchilism, mnachukua side that you are not opening your eye kuona the damage wafanyibiashara wale walikuwa rooted, vitu ya serikali iliyochomwa. Is that the NCCK ile tunatarajia ni muungano wa kanisa wa kutuweka pamoja? Wale tunafikiria waite mkutano ya muungano na maombi. NCCK mumetulet down. The statement you gave, you did not see the way people are rooted. You closed your eye, and because the chair went on the other side, because of the reason known to everybody. Don't put all the churches in the problem. The churches are not in that direction yako. Hata kuzungumza kusema na ni kanisa ya kuzungumza ukweli, nothing but the truth, na wanatuambia vile tutaenda mbinguni. Hata mambo ya Nyeri ya kuchoma hiyo ofisi ya DC ama ya DO, kuchoma magari, kuchoma supermarket, kuiba, hata Nyandarua gari za county kuchomwa, mnatoa askari police station mkiwavuruta kama umbwa, mabunduki ikaibiwa. So what's the grudge as the church? Mimi, I'm appealing the churches now should actually make a meeting and tell the president they want mazungumzo, ili makanisa ikuwe ndani, Gen Z wakuwe ndani, wazee wakuwe ndani, opposition ikuwe ndani. We talk about our country. This is our country. We must have a discussion of our country. Pahali imefika hakuna kupiga kifua in any side. No. Hakuna kifua. Mambo ya kuwakisha moto, neither your opposition, neither the government, lazima ikome, watu wakuwe na njia ya kuzungumza. This country is going to burn. Na ikichomeka kuirudisha. Kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima is not easy. I'm challenging NCCK, the chair, wewe ulitoa statement hiyo. You don't lead actually to be the leader of NCCK. According to me and the human people who are seeing this country, tegemeo yetu ni makanisa. Lakini kama sasa direction ndio hiyo, na mimi nauliza, kama sio siasa tumeweka kwa hii mambo zaidi, Kisumu walifanya demonstration, Kisumu walichoma. All those areas, did they burn anything? Why? Hata tunauliza demonstration ya ODM inakuwaga better. It is not like this one, massive. They don't kill people. They don't do all those kind of things. And also NCCK, you should talk also of the police who have been killed. We should balance. They also are children. We are talking about youth agencies. All these boys are also the police wale wameuawa pia na kunyang'anywa bunduki na nini. They also are children. Some hata hawajafikisha miaka 30. They were just born the other day.
So collectively all these things, they belong to us Kenyans. Kama ni magari hiyo tunachoma ni ya nani? Ni ya serikali. Serikali ni nani? Ni mimi na wewe. Kaunti ya Laikipia, kwa sababu hawako side ya siasa ile inatakikana huko, ile inaongozwa na moja kiongozi wa opposition. Sasa wanaona Badilisha ni kama adui, wanaenda kuchoma magari ya kaunti. Hiyo magari ni ya nani? Ni ya kaunti. Where are you going to get the services? Niliona sijui hata Molo walichoma zimamoto. Are we using a common sense? Zimamoto inakuhusu na nini uchome? Zimamoto in Molo mnachoma ya nini? Mumesaidiwa mpaka na kaunti kuletewa zimamoto karibu na nyinyi. Ndio nyumba zikiungua inaweza kupima. Mnaichoma na ni ya kaunti, na kaunti ni yenyu, na hiyo gari ni yenyu. Imewekwa karibu na nyinyi. Nyumba zenu huko za mbao za nini zikiungua, zimamoto itaweza fanya kazi. We are lost. We have lost this country if we go in that direction. I'm asking my friends, na ile watu wanapenda nchi hii, tuache kuangalia in what direction. And I want to put something else. People who think maybe I'm siding with the government. I'm not siding with the government, but what I'm saying, leave Ruto alone, he is the president. Nyinyi fanyeni yenyu ile mnahitaji kufanya. Sasa Ruto alikuwa Othaya, alikuwa Nyeri, aliambia askari kama kuna mtu alipiga risasi mwingine, kuna mtu aliambia upige, can the president direct mtu auawe? Lakini tuna chuki na ukabila tumeweka ndani yetu na itatumaliza. We are going like a blind people without seeing. The president, I know he cannot stand on burning this country, but he need to be helped. And that's why we are saying we need discussion. Lakini tukichukua ukabila, tuchukue shida ya watu walivutwa kazi, na tutakuja kuzungumza rekodi zao. Au come and talk their records. Na wote kwanza muangalie, hakuna mtu hajakuwa kwa serikali. Tutakuja kujadiliana mjadala tukimaliza hii mambo. Wanataka serikali. Nyinyi mkipata serikali mtaheshimu katiba. Are you going to respect the katiba? Kama mnaiabuse saa hii katiba, hao watu mnachomea na kuiba vitu yao, they are protected by the constitution. Huyu president mnapiga namna hiyo na alichaguliwa na raia is protected by the constitution. So nyinyi mnakuja na njia ya kukosa kuheshimu constitution. Mkichaguliwa mtaheshimu constitution gani? Respect the others and you'll be respected. Tukienda namna hiyo, even if they can get a position one day, wapate nafasi ya kuongoza serikali, naye wale wengine wakuwe wakiwapinga vile hawa wanapinga hawa, wananchi atakuwa wapi? Wananchi atakuwa kwa shida. Nchi zote is on fire. Is only Kenya ilikuwa imebakia. All other present neighboring, all of them, they have invested in Kenya. Sasa utasikia ban itaanza kuwekwa na nchi za nje so that tukose investors, tukose tourism. Na tunasema uchumi ni mbaya. Hiyo supermarket mmechoma zote, ilikuwa imeajiri pengine watu kama watu 500. Supermarket moja pengine 100, ingine watu 200. Hiyo mmechoma zote. Mama mboga yule alikuwa anapata shilingi 100 ama 200 anaenda kula nyumbani. Mnasema mnawatetea na mnawachomea vitu zao. Hii mambo tuko nayo ya ukabila hii, na nyinyi viongozi mko kwa upinzani mnaongoza hii siasa kwa ukabila. Ukabila. Kila mtu akiwa president ni ukabila. Hakuna mtu hawezi kuwa president wa nchi hii na aheshimiwe na wale wengine. We must be serious with our country. We must respect our country. And I'm telling you, mimi ni mzee, mtakumbuka siku moja. Andika pahali, mtakumbuka siku moja. Kuwakisha moto ni rahisi, kupima ni shida. One day mtakumbuka Ngunjiri ile mambo aliyosema, kwa sababu dhahabu ya Kenya, dhahabu, gold of Kenya, gold of Nakuru County, gold of Rift Valley, Nyanza, Nairobi, our God is peace. When we have peace, tuko na gold kwa mkono yetu, kwa sababu you'll be able to walk and go anywhere and do business. Sasa inaenda kufika pahali hata ya region kwa region tuanze kukosanishwa. Sasa tukisema kwa Kisii wote ni Matiang'i, Central yote ni Wamunyoro, tuseme Ukambani yote ni Kalonzo, Joho ni Mombasa, Western ni wale wako huku. Si tumegawanya nchi? Tunataka kuwe kama Somalia, kila watu wakuwe na serikali yao na jeshi yao. Watoto wetu watafanya biashara wapi? Wataungana wapi? I think we have very serious thing, and the churches should stand and condemn both side pahali kuna shida, not siding. Kwa sababu wewe ni Mkikuyu, uko kanisa pande hiyo una side pande hii. Kwa sababu wewe iko pande ile ingine una side pande ile. Ule mwingine naye ana side pande ile. Tutaenda wapi? Where are we going to go? We need a discussion, and we need also Raila Odinga to take charge now ya discussion hata hiyo hata yeye. Kama alikuja kwa serikali na kama ni kiongozi tunaheshimu yeye sana, Raila Odinga amepita mambo mengi sana kama haya, si moja ama mbili. We need a discussion. And Raila Odinga also should come out and get the president, get other people, come together and let's have a discussion. Ikipita hapo bila discussion, shauri yenu, mtanikumbuka the way I've told you. Wale hawana nguvu. Uliona toll station ziliwekwa kila pahali. You know that. Hata Nakuru, hata kwangu hapa Bahati iliwekwa toll station. Vijana wakaweka mawe kwa barabara wakafunga, na wanakaa nje, wale wengine wameshika mawe namna hii. Lazima ukuje usimamishwe, lazima utoe pesa. That's what we are dealing now. Itakuja mpaka kwako kwa mlango. Utalipishwa kodi mpaka kwa mlango kwako. Hata kutoka nje lazima ulipe. Ukifanyiwa dowry ya msichana yako lazima ulipe. Ukinunua gari lazima ulipe toll station. Ukilima mahindi ukivuna lazima ulipe petrol, lazima ulipe nini? Kodi. Sasa hii iko kodi already inatusumbua, tukirudi tuongeze makodi ingine huko chini ya ile shilingi ya maziwa ya mtoto, si tunaenda wapi? What are we teaching our children? Wakati wazazi kuliko kusaidia discussion wanafurahia wakisema Gen Z, Gen Z, Gen Z itaokoa nchi yetu ya Kenya. They need advice. So wajue kuokoa si kwa kuchoma, si kwa looting. Na ujue it is not Gen Z who are doing that. It is people have jacked, wame hijack mambo ya Gen Z. Gen Z mjue si ile Gen Z yenyu ilikuwa ya zamani, ile mlianza kwa kuzungumza. Even in Nairobi in the morning I saw you mkipea askari first aid. I saw. Those are the things we need, kwa sababu hakuna uadui. But also we need to know the askaris are straining themselves. Niliona mama moja Nairobi, askari alianguka chini. Mama askari wanakuja wanarukarukia yeye mgongo, kuvunjavunja yeye mgongo na kupiga yeye mateke. A woman. A woman. Surely. Where are we going? Nikaona mwingine askari akakimbia akawachwa na gari. Alikimbizwa akaingia mtaro akalalia bunduki, alipigwa mpaka wakawacha yeye na bunduki akiwa hapo. Kama ni mimi niamuke mmenipiga namna hiyo na yuko na bunduki. Ungeniona, ungenyarasa nyinyi mbaya sana. Mpiga mimi mpaka nauka kwa mtaro na niko na bunduki na situmie, munanipiga nikiwa kwa shimo. Munanipiga na mwanza wachana na hii mjinga. Ni kwa nini askari cannot defend himself if that how we are going? Mtakuja kuita askari siku moja, umefanya robbery, umefanya kitu fulani, the police will not be present. Kwa sababu also they are taking of their life. Wanachunga maisha yao. Wanachunga maisha yao. Na tena nauliza serikali waangalie zaidi katika hiyo mambo inakuwa ya demonstration. I am suspecting, kwa sababu wanataka hiyo mambo ya watu kukufa sana. Waangalie sana kwa makini kama kuna kuwa na bunduki zimeibiwa zinatumiwa kuua wengine within maandamano. I'm not saying that's how it is, but I'm asking investigation ifanywe mzuri. Isikuje ikapate njia ya kublame askari na pengine kuna bunduki Wale wako huko ndani sio Gen Z, lakini ni murderers na ni wapinduzi wa serikali wanataka kuingia ndani. It is really sad. Na mimi nauliza Gen Z, before that nilizungumza nikasema wale wanaongoza hii demonstration kina Kalonzo wako huko, kina UG wako huko, kina Wamunyoro wako huko. Did you see them in the demonstration? Did you see any child of them alikufa? Mliona mtoto mmoja alikufa? Kalonzo anajificha kwa hoteli, anatoa statement ishikanisho ionekane kama alikuwa kwa demonstration. Shame on you. You are not in the demonstration. Na tunauliza kama mna support Gen Z, nyinyi ndio mngekuwa line ya mbele ili mcontrol the statement, mcontrol the movement, muwafundishe. But now you are banning these children when you are far na mnajifishia mbali. Na nyinyi ni waoga hamwezi, mnasema ati you are supporting. Kalonzo anasema tutakuwa huko siku ya Gen Z. I didn't see you, I saw in a hotel giving a statement. You are not in front line of Gen Z. Kama mungekuwa kwa hii mambo yote ya kuchoma pengine haingeonekana, kwa sababu mungeguide hao kwa mazungumzo, mungeguide hao kwa kuona namna gani. So I'm also saying any other demonstration hii watu wanasema ati wana support Gen Z na wako kwa opposition, funga hao pingu nyororo, weka hao front line, Wakutane na tear gas, wakutane na maliza, funga hao nyororo wasitoroke, wakuwe na nyinyi mkienda pahali yote mnaenda wakiwa mbele yenu, otherwise they are lying you. I'm saying pole kwa wale waliumia, wale vitu yao ilifanya nini, but let's not revenge. But let the government also see what can they do for those people. Some of them wana madeni ya benki hawawezi kuamka tena. Waangalie if anything can be done. Hata IDPs walisaidiwa if it is possible. Kwa sababu hii, I agree, not demonstration, ilikuwa ni mapinduzi ya serikali. Na tunauliza serikali sasa, mkae chonjo na enough is enough. Don't let the other people die. Sasa msimame kabisa. And I also putting this warning on my people in Nakuru County. Sisi hatutaki watu watoke nje wakuje kuincite sisi. Sisi tunakaa kwa amani. Lakini watu wale wanatoka nje wanakuja hapa kwetu kufanya mikutano ya incitement. Tunauliza county commissioner, RC, mkubwa ya polisi, sisi hatutaki, wacha sisi wenyewe tufanye siasa yetu sisi wenyewe hapa. Kama kuna ugonjwa ikuwe ni ugonjwa yetu sisi wenyewe, tujue sasa ponyesha ugonjwa wetu namna gani. Lakini msikubali watu kutoka nje kuja hapa, ma statement ya incitement, watu watauana. Kwa sababu sasa itafika pahali kila mtu lazima protect mali yake, kila mama lazima protect kioski yake. Hawkers, they must protect. Ni damage gani imepatikana leo? Imepatikana hiyo ya juzi ya Kenya mzima. We have lost millions of money. Sasa utaona nchi za nje zinaanza kupeana issues ya kusema watu they should not come. Wataanza kusema kwa sababu ya insecurity. Are we helping our country or we are taking our country down? When we are saying economy ni mbaya, we are pushing it on the whole kabisa kwenda chini. Mungu ndio hiyo ametusaidia, kuna mvua, tuna mahindi. Tunahitaji pia kushukuru Mungu. Mimi naomba amani, amani Kenya mzima, amani, amani. Na I'm saying Nakuru County, msikubali hiyo incitement ingie sisi hapa chini kwa ukabila. We stay all tribes in Kenya. Wale wako Kenya mzima wako Nakuru County. Msikubali hiyo ugonjwa, don't agree hiyo ugonjwa kuingia. Unless be truthful people, tunaongea kwa ukweli. Fulani akikosa tunaambia unakosa, unatuletea ukabila. Mtu akikuja kuincite sisi tunaambia wewe, tunauliza serikali, huyu anakuja kuincite sisi hapa. Hatutaki tuingie kama 207. You know what happened. We don't want to go there. Nakuru County people, Rift Valley, Kenya mzima, why should we ban? Why should we look utafute madaraka on the bloodshed? On the bloodshed. Why tuwatafute? Hata damu imwagike ndio uchaguliwe, na unaenda huko kwa tumbo yako wewe mwenyewe. Hatuna Mother Teresa. Tunaye hapa kwa kuongoza hao wanasema wanataka hata kuongoza, hata wale wako kwa serikali. Hatuna Mother Teresa. But Murkomen also Neither people attacking, but now we want to see the security properly. Inachunga kila mtu, hata kama ni majeshi watatokea, kila kitu lazima ichungwe. Demonstration ifanywe kwa njia ya haki. Hiyo katiba nimesema inachunga demonstration, inachunga Gen Z, inachunga mali ya watu, inachunga life ya watu, inachunga property za watu. That's all what I can say for now, but I'll keep talking nikiona kitu ambaye haitusaidii. Let's have people who can talk the truth. Tusijifiche kwa ukabila. Tusijifiche kwa ukabila. No. Let's be truthful people who can talk the truth.
Maybe very briefly, Mheshimiwa, umesema kuna nchi zingine ambazo.
Well, wacha nianze kwa hiyo unasema nchi jirani zingine uongozi wao ni tofauti. Yes, kwa sababu wamelimit demokrasia. Wamelimit ile mambo itaweza haribu nchi yao. Wanaangazia mambo ya kuunganisha, lakini sio kuharibu nchi yao. So that's why we are different. Demokrasia yetu tumewachilia zaidi. It is too much. Nimekwambia hakuna mtu wa opposition amefungiwa Kenya. Hakuna. Enda Tanzania si wako. Enda Uganda si wako. Enda Rwanda, everywhere they are there. Kwanza Rwanda uende uanze kuongea mambo ya ukabila, hata huwezi kurudi. Hii mambo ya statement hii Gachagua anasema mimi ni Mkikuyu but I talk the truth, nothing but the truth. Nimebakiza mambo mbili, kuongea ukweli na kwenda mbinguni. Two things. Sasa anazungumza mambo ya Ruto ya vyama. Who is the worst dictator of the parties? Si ni yeye? Anasema chama ni moja na yeye ni mmoja na yeye ndio kiongozi ya hiyo chama. Yeye ndio anarudisha, anasema Ruto anataka kurudisha sisi kwa hata kwa ile chama moja. Yeye ndio ameongoza kwa chama moja. Ruto amechukua hatua, iko Western, iko Nyanza, iko Mombasa, iko Wasomali, all of those people they are there Western, na kila mtu iko ndani yake. Anasema ni ya milima, na yeye ndio ataongoza milima, na yeye ndio atasema nani atasimama pahali fulani. Who is the worst person killing section 2A? Ile Matiba alikufa, kina Shikuku na wengine wengi wakipigania demokrasia ya kufungua vyama mingi. Yeye ndio adui. Ukisikia anataja tu mambo ya vyama, mambo ya vyama, mambo ya vyama. How can you fight with the party? And now where we are preaching the government is about the coalition. If about the party, sasa tumeshindwa kuweka pamoja nchi, kila watu wanaenda pande yao. Eh? Na watu walisikia wengine wanaanza kusema, pale tumefika wengine wanaanza wakisema, wanasema sijui ati one people. Kenya, one people. That's a wrong statement. We are not one people. We are one nation, but not the one people. We are one nation, not one people. Watu wakumbuke hiyo sana. Hiyo one people ni uongo. Lakini one nation, yes, then all other people are in that nation. Well, ningesema pengine Murkomen pengine, well, dakika ya mwisho, unajua yeye anasimamia security na yeye polisi wako chini yake. Maybe he did that statement bila pengine kufikiria mzuri ama kuongea sana. Kuna mambo mengi nyeti alizungumza mazuri mengi, lakini sisi tunashika kamoja ambaye tutaweza kuiaddress na tuimalize na tuizungumzie. Lakini Wanakenya wanatafuta ka kitu moja. Ni kama ile nilisema juzi, jeneza ikitoka mochari inakuwa na kaharufu, na ikifunguliwa mwili kuonekana, inzi upenda pahali na nuka inakuja inaingia ndani, na ilipoingia ndani, ilipofika wakati ya kufunga sanduku ndio ipelekwe kwa kaburi, inzi alikufa kifo ambaye haikuwa yake. That's how we are trading, just getting something which is smelling. Tusikuwe kama inzi kupenda pahali inanuka, tuangalie, tupende pahali kuna usafi. Usikuje ukakufe kama inzi kifo ambaye sio yako.